Rahmani Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tuko katika mji wa Madina na leo tumekuja hapa katika ziara hapa maeneo ya Uhudi. Tuko katika maeneo ya Uhudi, sehemu kama hii wamepita maswahaba, amepita Mtume Muhammad. Mahali akikanyaga Mtume ni patakatifu. Kwa hivyo tuko katika ardhi tukufu alopita Mtume mtukufu, na tuomba Mwenyezi Mungu ambaye ni mtukufu, Mwenyezi Mungu kwa rehema zake na kwa utukufu wake ajalie ziara hii kuja hapa iwe ni sababu ya sisi kusamehewa madhambi yetu. Ajalie ziara hii kuja hapa wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, na wote waliotangulia barzakh Mwenyezi Mungu awarahamu, awaweke mahala pema, atukutanishe na wao peponi tukiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Labda nikizungumza nukta moja kuhusiana na jabali la Uhud ambalo kwamba liko mbele yetu. Safari moja yasemekana Mtume na Saidina Abubakar na Saidina Umar walikuja katika jabali kama hili, wakati Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipolikanyaga kwa mguu wake, Mtume alipoweka mguu wake katika jabali, jabali lilitetemeka, maswahaba wakashtuka, ikawa ni mshangao mkubwa kwa wao. Kiubinadamu mtu aweza kafikiri labda pengine ni gharka au kuna jambo baya linakuja, lakini wakimwangalia Mtume wanamuona Mtume anatabasam, uso wake ana smile. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaugonga kwa mguu wake uliokuwa tohara katika jabali hili la Uhud, akawa Mtume analiambia jabali, uthbut Uhud fa innama alayka nabiyyun, tulia ewe jabali la Uhud, hakika juu yako yuko Mtume Muhammad wa siddiqun, yuko Saidina Abubakar wa shahidani na Saidina Uthman lakini Saidina Umar walikuwa kwa pamoja na Mtume katika jabali kama hili. Suala hapa mtu aweza kauliza, kwa nini jabali lilitetemeka? Kwa nini jabali lilitingisika baada ya Mtume kuweka mguu wake? Jawabu ni kwamba jabali lilikuwa lina raha, jabali lilikuwa linaonyesha, limedhihirisha ile furaha yake kwa Mtume Muhammad, kwa sababu hili jabali lilikuwa lina mapenzi na Mtume Muhammad. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi asema, Uhudu jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu, jabali la Uhud linatupenda na sisi tunalipenda. Kwa hivyo hili jabali lilikuwa lina mahaba na Mtume, lilikuwa lina mapenzi ya ikadhihirisha mapenzi yake kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo mfano tu mdogo, ikiwa jabali la Uhud lilikuwa lina mapenzi na Mtume Muhammad mpaka ikadhihirisha mapenzi yake kwa Mtume Muhammad, kaifu sisi ummati wake twatakiwa tuwe na mapenzi ya aina gani? Je, sisi ummati wake twatakiwa tumpende Mtume Muhammad kwa mapenzi ya kiasi gani? Kumpenda Mtume si khiari, kumpenda Mtume ni lazima, ni wajibu, lazima tumpende Mtume. Na mtu yoyote ambaye hana mahaba na Mtume, huyo si muumini wala hana imani. Na haya ni maneno yana ushahidi kwa Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in, hawezi kuwa na imani mmoja wenu, hawezi kuwa muumini mmoja wenu mpaka anipende mimi kuliko kumpenda mamake, babake, watoto wake, kuliko kuwapenda watu wote. Mimi natoa nasaha kwa wazazi wote, tujaribuni kutumia nyakati zetu kuwajenga watoto wetu mahaba ya kumpenda Mtume. Kwa hivyo sisi ili tumfuate Mtume, kwanza tujenge mapenzi yetu katika nyoyo zetu kumpenda Mtume. Hakika tukimpenda Mtume kisawasawa, ndio tutamfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.